Mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, karibu sana. Ni moja kwa moja kutoka CCM Kirumba hapa mkoani Mwanza. Mchezo wa Lunyasa dhidi ya KMC umetamatika. Simba ameondoka na goli 3 na pointi 3 muhimu akiwa katika ardhi ya ugenini. Kisheria na kanuni wote wapo ugenini, lakini KMC anasimama kama akiwa nyumbani. Nikwambia kwamba cha kusubscribe, comment, share na kile ambacho tunafanya. Usituache, niko na mchambuzi hapa lakini pia ni mtangazaji wa kabumbu kutoka Azam TV, Pascal Kabombe, mwana Afrika Mashariki. Afrika Mashariki ilikuwa ina nchi tatu tu anzilishi: Tanzania, Kenya, Uganda, lakini pia nchi kadha wa kadha zikaongezeka kadri siku zinavyokwenda. Huyu ndo mwenye Afrika Mashariki yake, ana maneno, ana mambo kibao kweli kweli. Alikupa simulizi dakika 90, ngoja tuweze kuzungumza naye. Anaitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Tuweze kuzungumza na Pascal Kabombe. Kaka, habari yako?
Mi niko salama kabisa, nafurahi pia kuongea na channel ya Simba Fans. Unajua Simba ni timu yenye mashabiki wengi, kwa unajua mashabiki wengi wanafuatilia channel hii ya wao, kwa sababu ikishakuwa ni fans, maana wao ndio channel yao kupata habari. Kwa hiyo nafurahi kukutana nanyi.
Asante sana. Pascal, leo ulipata bahati ya kusimulia dakika 90 za mchezo wa Simba dhidi ya KMC. Tupe jicho lako, nini ambacho limeona katika dakika hizi ambazo zimetamatika?
Ulikuwa ni mchezo mzuri, ulikuwa ni mchezo mzuri sana, japo ulianza kuwa down, lakini mara baada ya kuwa 1-1 mpaka unakuja kumalizika shughuli ilikuwa nzito. Kiasi kwamba mtu kumwambia bana goalkeeper wa KMC kafanya kazi kubwa hakuelewi, kwa sababu yeye anaangalia ubao ni 3-1. Lakini kumwambia kafanya shughuli maana yake aelewe kwamba shughuli haikuwa ndogo kwenye lango la KMC. Lakini pia KMC walijilipua. Ilifika mahali walikuwa wanacheza na wachezaji watano wote wa kushambulia. Yaani yuko Kenny Ali anashambulia, Steven Nzigamasabo anashambulia, yuko Waziri Junior anashambulia, yuko Saliboko anashambulia, Mateo Anton anashambulia. Wote watano walikuwepo kwa wakati mmoja uwanjani. Sio kwamba wengine sababu hao watano kuna wakati walikuwa wote kwa wakati mmoja. Kwamba wao kufungwa haikuwa issue, lakini wao walikuwa wanataka na wenyewe waweze kufunga goli. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni nzuri kuitazama. Ile inaumiza kama tayari una timu moja, kwa sababu unataka ile ya kwako wewe ndio ishinde. Lakini kama una timu una enjoy, kwa sababu timu zote ziliamua kujilipua, zote zinashambulia, hakuna ambaye amepaki basi. Kwa ilikuwa ni mchezo mzuri mzuri sana kuutazama, lakini nasema mkubwa mkubwa, Simba wana experience player ambao wameamua mchezo.
Pengine tuweze kusema mchezo wa kwanza wa Geita dhidi ya Simba ambao Simba alishinda goli 5 hapa, umewapa faida Simba kurejea hapa kuweza kupata matokeo.
Mchezo ulikuwa tofauti kidogo na huu. Ule mchezo ulikuwa upande mmoja. Yaani Geita walizidiwa, walishikwa kila mahali na kila mmoja aliona. Lakini leo pamoja na Simba kufunga, lakini na wao pia lazima wanasema kulala na viatu. Kwamba shughuli haikuwa ndogo. Yaani unaongoza goli 3 lakini jamaa wanavyokuja na unaona kweli mechi ilikuwepo. Leo mechi ya ile ya Geita na Simba na hii ya leo na KMC ni tofauti. Hii mechi kwa kweli ilikuwa nzuri zaidi kuliko ile. Japo ile ilikuwa na magoli mengi, ilikuwa mechi nzuri zaidi kwa mashabiki wa Simba kwa sababu Simba kafunga magoli mengi. Lakini kwa watu wanaopenda kuenjoy soka kwa kutazama, leo wameenjoy zaidi kuliko mechi ile. Japo kwa Simba ile ilikuwa nzuri kwa sababu ya hiyo margin ya magoli. Lakini kwa maana ya mechi nzuri classic ya kutazama, kipimo unasema leo Simba kweli tulikuwa tunacheza mechi haswa. Hii ni mechi nzuri zaidi ambayo Simba amepata kipimo sahihi. Uzuri tu ni kwamba kwenye michezo yote miwili kwenye uwanja huu alama 6 magoli 8. Si jambo dogo. Kupata magoli 8 kwenye michezo miwili away, lakini pia kanda ya ziwa nzima kwenye michezo yao hii mitatu kuondoka na alama 7 si jambo dogo.
Pascal, wakati John Raphael Bocco anashinda goli la kwanza, goli la utangulizi kwa upande wa Simba, hem, tupe dodoso ya maneno ambayo uliyasimulia wakati unamtangaza John Raphael Bocco, mchezaji ambaye alikaa kimya muda mrefu lakini amekuja kuibuka kwa kasi.
Bocco ni mchezaji mzoefu, mkongwe, kufunga kwake ni kitu ambacho amezaliwa kufanya hivyo, ni jambo ambalo ameshazoea kulifanya. Yaani Bocco akifunga sio breaking news, asipofunga anasema ni kwaje Bocco afungi? Yaani breaking news ni Bocco kuto kufunga, lakini kufunga ni jambo ameshazoea kufunga mara kwa mara. Na sikumbuki haswa maneno gani niliyaongea kwa sababu najua ile moments inakuteka na wewe unaenda nayo. Alafu sasa tayari nimetangaza magoli 4. Kwa hiyo kuna huwezi kukumbuka kila neno ambalo ulilitamka, lakini ilikuwa ni moment nzuri sana. Ni vile tu mabeki wa KMC walitekwa na mtu mwenye mpira, wakasahau mtu ambaye anaweza kutumia huo mpira. Kwa concentration ikawa kwa mpiga cross.
Si nani anaweza akapigiwa hiyo cross. Hicho ndo kidogo kimewapoteza, wakajikuta Bocco anabaki mwenyewe. Na hiyo ni kwa timu nyingi tunaona, nimeona kwenye mechi ya IF, nimeona kwenye mechi ya Azam na Yanga, magoli yote alofunga Sopu, wachezaji walikuwa wameconcentrate na mtu mwenye mpira, sio nani anaweza kufaidika. Kwa mtu anashangaa anatokea nyuma anafunga kwa sababu concentration. Sijajua hasa makocha wanafanyaje, lakini hilo nadhani ni jambo ambalo inabidi makocha wengi waliangalie. Wengi wanadili sana na cross concentration, wanaacha mtu ambaye anaweza akafaidika na hiyo cross, yeah.
Clatous Chota Chama leo ameongeza idadi ya kutoa pasi kwa wafungaji. Pengine tunaweza kumdescribe Chama kwa neno moja lipi?
Anasema amezaliwa kutoa burudani. Yaani Chama yeye amezaliwa kutoa burudani kwa mashabiki wake.
Ndio.
Yaani popote atakapokuwa yeye burudani ipo. Na kuna saa alituliza mpira nikasema na Chama yupo uwanjani, lakini kuna vitu inabidi afanye ili kuonyesha uwepo wake. Sasa ametuonyesha kwamba yupo.
Ndio.
Kwa huwa ana vitu vyake akivifanya uwanja mzima wote mnakaanga chips ile. Kwa hiyo ni entertainer, yani ni mburudishaji.
Ndio.
Yani ni vitu ambavyo kwa kweli tulikuwa tumevimiss kwa muda mrefu, ni vitu ambavyo Haruna Niyonzima alikuja navyo kwenye soka la Tanzania.
Ndio.
Bahati mbaya sana wakati Chama anakuja yeye ndo anamaliza. Yani light kama wangekuja kwa pamoja, yani ile 2010, 11, 12 wangeingia pamoja, tungekuwa na entertainer wazuri sana.
Wamepishana. Ndio.
Sema sasa kwa sababu ya age na nini, na mmoja katangulia sana kuliko mwingine, lakini kuna vitu alikuwa anavifanya Haruna, sasa Chama ndo ame take over.
Ndio.
Na watu wa vile hawazaliwi wengi. Kwa hiyo huwezi kulaumu kwa nini timu nyingine hawana mtu wa hivyo. Hawazaliwi wengi, yani talented huwa hawazaliwi wengi.
Hata dhahabu hazipatikani sehemu zozote.
Sio kila ardhi utachimba utakuta dhahabu. Kuna sehemu naomba bwana Geita, Mwanza huko kama ndo kuna dhahabu.
Ndio.
Almasi bwana unaambiwa Mwadui, Tanzanite bwana Mererani. Yani haiwezekani kila sehemu kukawa na hilo jambo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli yule ni entertainer, ni mburudishaji, kwa maana ya kulainisha mchezo kwa wenzake, mpira uonekane kama kitu chepesi sana hivi kukicheza, lakini pia watu wamelipa kiingilio chao.
Ndio.
Wanataka kuona burudani, sio kufunga magoli tu.
Ndio.
Usipofunga hakuna anayekuelewa. Ila ukishafunga tuburudishe basi kidogo.
Ndio.
Ndio vitu ambavyo Chama amefanya kama ambavyo Haruna alikuwa akivifanya alivyocheza Yanga, alivyocheza Simba.
Ujio wa Saido Ntibazonkiza katika kikosi cha Simba pengine ambacho kinakwenda kuongeza katika mashindano ambayo wanakwenda kucheza klabu ya Simba.
Kikubwa ni onyo kwa wapinzani wote wanaokutana na Simba sasa. Inakuwa ni marufuku kucheza faulu nje ya 18.
Marufuku yani.
Hiyo ni marufuku kucheza kwa sababu watu wa kufunga kwa free kick wameongezeka kwenye klabu ya Simba.
Ndio.
Kwa hiyo kusajiliwa Saido ni onyo kwamba kuanzia sasa tunaenda mzunguko wa 17, 18, 19 kumalizia ligi ya msimu huu.
Ndio.
Ni marufuku kucheza na Simba kucheza faulu nje ya 18. Kwa sababu watu wa kupiga hiyo mipira wameongezeka, wako wengi.
Ndio.
Na kwa bahati mbaya sana inawezekana kwenye mchezo mmoja wakawepo wote. Kwa hiyo hakuna mwenye nafuu.
Ndio.
Ndio ile nje ntiti ndani ntiti. Yaani inabidi kwa kweli watu wajihadhari sana na free kick zisizokuwa na ulazima. Kama hamna ulazima wa kumkwatua mtu, chana naye.
Sababu hata jana pia ilitokea tukio kama hilo maeneo fulani hivi na watu wakalia dakika za mwisho.
Na inaeleweka, yani kuna ila ni tofauti. Tofauti ya Saido na huyo unomsema, maana hujamtaja jina na mimi simtaji, ungemtaja na mimi ningemtaja. Ni kwamba yule yeye ni mzuri wa kufunga moja kwa moja, lakini kuna option namba 2, asipofunga anaweza akafunga mwingine kwa rebound, kwa sababu anapiga mashine sana.
Ndio. Ndio.
Lakini hao wanakutesa, yani kipa anaenda sokoni, mpira unaenda shule. Yani ukaenda malikiti ukaenda skuli.
Ndio.
Tofauti, yani sehemu mbili tofauti kabisa. Kutokana na upigaji wao, au inapigwa sehemu ambayo kipa ukijitahidi kuruka sana basi unaweza ukaukaribia mpira, sio ukaugusa wakakufunga.
Ndio.
Kwa hiyo ndo tofauti yao.
Pascal, Watanzania wengi sana wanajiuliza kutangaza ni kipaji, lakini wengi sana wanatamani kufanya hichi ambacho huwa mnakifanya na umeanza kufanya hichi muda mrefu kweli kweli. Pengine neno moja kwa vijana ambao wanachipukia wenye vipaji, nini ambacho unawashauri, lakini pia waweze nao kutimiza malengo ama ndoto ambazo wamejiwekea?
Kikubwa kwanza ni kuheshimu taaluma. Usivuke nje ya mipaka katika kuzungumza kwako, kwa sababu unasikilizwa na wengi.
Ndio.
Kwa ukishajua sasa wewe ni mtangazaji, unawasaidia watazamaji, kwa sababu watazamaji hawataki kusoma sheria za mpira.
Ndio.
Wenyewe wanataka kushangilia tu.
Kwa ukisema msikilizaji na mtazamaji wako ndo anaelewa, ala, kumbe ni hivyo. Kwa hiyo lazima ujue sheria, lazima ujue signs, hizo alama, ishara. Inakuwa rahisi kwako wewe kutangaza, kwa sababu watu wewe kama mtangazaji wanakuamini. Kwa hiyo ni vizuri sana kujifunza hilo jambo. Kwa hiyo mimi langu naloomba ni hilo.
Nikushukuru sana brother.
Asante.
Mimi namaliza kwa kusema usiache kujifunza, sababu maisha hayaachi kukufunza siku zote. Hii ni ardhi ya CCM Kirumba. Hapa ni Mwanza ambapo tunaweka utuo wa maneno. Nikwambia kwamba salia nasi Simba Fans TV. Tunakupa mkono kwa heri, tukutane Dar es Salaam, Benjamin William Mkapa, Simba dhidi ya Tanzania Prisons, Disemba 30 ya mwaka 2022. Subscribe, like, comment, share kile ambacho tunafanya. Mimi naitwa Dos Santos Hamis JR Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Michael Isaya ndiye ambaye ametung'arisha muda wote ambao unatuona sisi tukifanya mambo ya Fans TV. Hatuna dogo. Simba Sports Club, nguvu moja. Bye bye.